Sio kama zile konti block zetu za duniani. Ukiwa kwenye matatizo yake hawakupi, ni konti block mpaka muda wake ufike. Au ukienda kuchukua hela yako kwenye benki imekuisha, ushachukua ya kwako. Allah sio hivyo. Ukiweka kwake utapata. Sasa kitu cha kwanza ambacho ni muhimu uweke kwenye akaunti ya Allah, uweke kwenye akaunti ya mbinguni. Kisikia Ibn Jauzi anakuambia ghadu tarafi an muharram, kuwa unatazamisha jicho lako chini zidi haramu. Yaani maana ukiona tu kitu kizuri kimepita mbele yako unafanya tazama chini, hapo uliweka kwenye akaunti jambo likubwa. Wa imsaku lisan an fuduli kalima. Allah, Allahu akbar. Hapa sasa tumeiliki sote, tumeiliki sote. Salama na Allah, Allah tusalimishe. Wa imsaku lisan, kuziwia ulimi wako, an fuduli kalima, kuzungumza la ziada. Allahu akbar, lisilohitajika. Allahu akbar. Ili kwa walimwengu wa leo limekwisha, wamemalizika wote. Umekaa na wenzako, wanamsema mwenzako, badili ya wewe kuwakataza au basi kukaa kimya, na wewe unachangia. Mpaka leo ishakuwa mtindo, mtu ukisikia amekusema, ukienda kumsuta anakwambia wewe nisemaje? Wewe umenisema vibaya, ni juu lako tu kuniomba msamaha, so unizikulie ya zamani au unizikulie yenye huna ushahidi nayo. Subhanallah, wanadamu wale tuko vibaya kweli. Unamwambia mtu kosa lake, badili ya yeye kusema asante kwenye kukumbusha, anatafuta na wewe ya kwako. Ni kinyume na uchamungu wa Uislamu, wallahi, kinyume na uchamungu. Watu wengi wa leo wako hivi. Sasa ukitaka kuweka kwenye akaunti yako lizuri, imsaku lisan an fuduli kalima, uziwie ulimi wako usisemi neno lisilohitajika. Kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnasihi mmoja katika maswahaba wake, min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika Uislamu mzuri wa mtu ni kuacha yasiyomhusu. Na hili tatizo, hili janga hili linapatikana sana kwa wanawake zamani na leo. Wanawake ukishaona wamekaa wawili au zaidi ya wawili, basi ni kifo, yaani watamvua nguo aliyevaa. Na ndio maana Isa ibn Maryam akawaambia wanafunzi wake, kaifa antum, vipi nyinyi mtakapomuona mtu amelala, upepo umepeperusha nguo zake, yuko wazi kaflama, mtafanyaje? Tumstiri, tumstiri, mja wa Allah, tumstiri. Unaona wanadamu jinsi tulivyo, wanadamu sasa ya mawaidha wanajifanya kama ni wacha Mungu na kilio kinataka kutoka, tumstiri, tumstiri. Akaambia waziwazi Isa. Isa alikuwa ni mkali wa maneno, na ndio maana Wayahudi walitaka kumuua. Akawaambia la, bali mtamfunua, na pale ambapo pangali pako salama mtamfunua wote, abaki peupe wazi. Sikia tena anasema, sikia unasema mambo gani tena? Isa alikuwa anawapa watu ukweli, na watu ukiwapaga ukweli lazima watakuchukia, watakukimbia. Sheikh, unampa mtu ukweli anakukimbia. Mawaidha yetu si watu, kuna watu wanakimbia. Haule sheikh anasemaga mambo ya watu bana. Basi mawaidha ni mambo ya watu. Pako mashehe wana hadithi zao nzuri nzuri, pako mashehe wana visa vyao vizuri, wanataka hadithi nzuri nzuri za kupaka mafuta, ndio nataka. Sasa utaponaje mgonjwa? Mgonjwa uona umwa chamo cha mzee Allah mrehemu, kwa anasema mtu unaumwa tumbo, unataka kupe dawa ya kichwa. Hapana sheikh, unapigwa sindano, sindano inaingia kweli. Isa akawapiga sindano akamwambia, nyinyi mtamfunua nguo zote abaki peupe. Wakasema, Isa, unatuambia mbele ya macho yako kweli? Unatuvulia adabu mbele ya macho yako? Akasema, nyinyi si ndio ambao mkimkuta mtu anasemwa vibaya, Badili ya nyinyi basi kukaa kimya kama ndio mmeshindwa kunyamazisha, badili ya nyinyi kuwakataza na mnaongeza ya ingine yenye yalikuwa hayajulikani, mnaongeza yengine yalikuwa hayajulikani. Hivi ndio gisi tulivyo sisi, hasa hasa ikiwa watu wako na urafiki, wako na undugu, wanapendana, akisha kuna mwingine ambaye hawampendi, hapa inakuwa ni tatizo. Ucha Mungu nafikiri unaporomoka hapo. Allah tusalimishe. Wa muraatu alhad, wa muraatu alhad. Na kitu kingine utarimbikiza katika mambo, utarimbikiza kwenye akaunti yako, jitahidi usimseme mtu vibaya. Allahumma, ikiwa imehitajika. Kuna watu wanahitajika kusema vibaya, naam, hata kwa jina zao kuna watu wanahitajika, lakini jitahidi asili yako usiwege na msema mtu vibaya. Kuna watu wanajipa uhuru wa kusema watu vibaya. Si kuna watu wanajizu kuwateta, kuna watu wanajizu kuwateta, anakuwa wateta na wengine wenye haijuzu, kwani amejipa uhuru mwingi. Kwa hiyo jitahidi ujinyime uhuru, yani kwenye mibano mikali ndo ufikie kumsema mtu, na inakuwa nzito sana ukimsema mwana wa elimu. Kumsema Uislamu wa kawaida ni jambo, ni janga. Akiwa sasa ni mwana wa elimu, uko nakula sumu ndugu yangu, unakula sumu wallahi. Maisha yetu yamezorota, yamechafuka, stress zimetujaa, tunaharibikiwa kwa sababu ya kuwaikalia mashehe tunawasema. Unamsema shekhe tena, unaweza kutana yeye unamsema ni uongo. Tuna hatuwafikishi na Allah kwenye mambo yetu, chuki zimetujaa. Kwa nini? Hatuna furaha kwenye maisha. Sababu kuu ni kuwasema watu, hasa mashehe. Wa muraatu alhad wa itharu Allah subhanahu wa ta'ala ala hawa nafs. Na katika mambo ambayo utayarimbikiza kwenye akaunti yako, kuchunga mipaka ya Allah. Ili sasa, ili linalokuja ili ni lizito. Wa itharu Allah subhanahu wa ta'ala ala hawa nafsi, kumtanguliza Allah mbele ya matamanio ya nafsi, ili imetoweka. Kumtanguliza Allah mbele ya matamanio yako ya nafsi, ili halipo. Ukimkuta mtu yuko katika hili, mshuhudie cha Mungu. Mimi nilikuta mama mmoja katika mama zetu ambaye nishatoa mfano wake kwenye darasa kuhusu mambo ya QNet. Tuko tunaongea ongea, akanambia nasikia kama ni haramu, wewe unasemaje? Nikamwambia kuna mwanafunzi mwenzetu alifanya bahthi nzuri, nadhani ukienda kwenye rai yake ni nzuri. Ukienda kwenye rai yake ni nzuri. Akasema nilikuwa nishaingia nishapata mapesa na hivi nategemea kupata mapesa yengine. Baada ya muda wala mzunguko akanikubalia atatoka. Lakini baada ya mzunguko Sheikh nikamwambia kwenye nafsi yangu simwambie, nikamshuhudia imani. Wewe ukitaka kugombana na mtu leo, kajambo kake anakafanyaga nakapendaga, lakini ni kaharamu. Uje mwambie hili jambo ni haramu, hili jambo ni kosa, utageuka adui. Wewe chukua tu mfano watu wamekaa wako wanamsema mtu mnajua kama kuteta ni makosa, utakuwa adui. Au uchukue mtu kwenye jambo lake fulani amelizoea, uje kumfahamisha. Hata kama ulikuwa shehe wake mzuri anakupenda, atakuweka pembeni, atatafuta shehe mwingine. Kama ile tabia ya Yahudi, hakusiki tena, anakuhama. Hii yote inatokamana na kutanguliza matamanio ya nafsi mbele ya Allah. Sheikh Suleiman Ruhail hafidhahullah kazungumzia takriban njia 27 za mtu kujikwamua kwenye fitna. Miongoni mwayo akasema hili, kutofata matamanio ya nafsi mbele ya dalili. Ukisikia qala Allah qala rasulu, chukua matamanio yako weka pembeni. Mimi sitaki kupiga mifano ya matamanio yote, mtu watu waje wananiambia pale nilikuwa nakusudia mimi, lakini kila mtu anajua la kwake. Waqad arafta, huko chini kwenye hasha kidogo ametumia pumzi ndefu na sharehesha hili. Qala al-musannifu fi Sayd al-Khatir, katika kitabu chake kingine mwandishi Sayd al-Khatir amesema hawa an-nafsu balaghani an ba'd fusaq al-qudama an ba'd fusaqi alqudama annahu kana yaqul, anasharehesha hili la hawa nafsi, matamanio ya nafsi. Kwa nini? Kwa sababu hili limewamaliza watu wote. Ukimpata mtu yuko sawa kwa hili, wallahi mshuhudie ucha Mungu. Yaani mtu iko na kitu chake alikuwa anafanya, anakipenda, ukaja ukamwambia bwana hichi kitu ni makosa, akakubali, akabadilika, mshuhudie ucha Mungu. Hata kama kuna makosa mengine alikuwa anatereza, kwa hili ni moja, mshuhudie ucha Mungu. Na Allah ameshusha aya nyingi sana kilikaripia hili kwenye Qur'ani, bali aliwaahidi watu wa peponi akisema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, atakayemwogopa Mola wake akaiziwia nafsi yake na matamanio yake. Hii ndio asili ya mtu kuingia peponi. Matamanio maana yake ni kitu ambacho nafsi yako inapendaga, ukainyamazisha nafsi yako, ukaikataza. Fa inna aljannata hiya almawa, pepo ndo mafikio yako, pepo ndo mafikio yako. Anasema Ibn Jauzi, balaghani an ba'd fusaqi alqudama annahu kana yaqul, imenifikia kwa baadhi ya waovu wa zamani wanasema, ma ara alaisha ghaira an tatba'a an-nafsu hawaha famukhti'an au musiba. Eti imemfikia kwa baadhi ya waovu wa zamani walikuwa wanasema hivi, maisha mazuri ni yale ambayo unaipa nafsi uhuru, unaipa nafsi ipendacho. Kuna watu wanasema mpaka leo hivyo. Tena mtu anakuambia tuna kazi ya dini bana, basi sheni mmoja hapo, ushamwambia jambo lake, basi sheni mmoja. Mwingine anakuambia ya tauba si inakuaga, ya tauba si inakuaga. Mwingine anakuambia mawaidha hivyo hatujasikiaga hata kwa mashehe wa zamani, hatujasikiaga mawaidha. Maneno kama hayo hayatoki isipokuwa kwa watu wenye kufuata hawa nafsi, matamanio ya nafsi yake. Anataka useme yeye anataka yeye. Watu waovu ndio wanasema maisha mazuri ni kujipa raha. Famukhtian au musiba, ukosee lakini umeshajaribu au patie. Fatadabbartu hala hadha wa idha bihi mayit an-nafs. Ibn Jauzi akasema nikachunguza huyu msemaji wa haya, nikaja kugundua amekufa kinafsi, nafsi hamna. Laisa lahu unfa ala irdihi wala khawfa ar. Huyu hana wivu na heshima yake, wala haogopi fedheha. Wa mithlu hadha laysa fi mislakhi al-adamiyin fa inna al-insana qad yaqdumu ala al-qatli lialla yuqal jaban. Na huyu jamaa, mtu kama huyu wala si mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ukweli ni yule ambaye yuko tayari kuuliwa ili tu asisemwi kwamba ni muoga, si shujaa. Mtu yuko tayari kufa. Kwa nini? Kama sikufa hapa, wataniambia kama siko shujaa, wataniambia kama mimi niko muoga, naogopa kifo. Mtu anaingia na kufa. Hao ndio watu Sheikh. Hapa Ibn Jauzi hamaanishi mtu kufanya riaa kama jinsi ilivyokuja hadithi, watu watatu wataingia motoni haraka. Alikuwa anasoma Qur'ani na mwenye kutoa sadaka na mwenye kupigana jihadi. Huyo Qur'ani ataingia motoni, Allah atamwambia umesoma kwa sababu ya kusifu. Huyo kutoa umetoa kwa sababu ya kusifu kama uko mtoaji. Huyo wa jihadi umepigana kwa kusifu kama uko mpiganaji wa jihadi. Hii hadithi haingii hapa kwenye masala yetu. Masala yetu yanaambatana ile kauli iliyosema mautu lfata fi izzatin khairun min an yamuta asira tarfa akhali. Mwanadamu kufa katika heshima, unakufa na heshima yako, ni bora kuliko kuishi vizuri unapakwa wanja kwenye udhalili. Hey, naam, ni hapo, hiyo sio riaa. Wayahmilu al-athqala liyuqal maqassar, mtu yuko tayari kubeba vitu vizito ili asisemwe kwamba alifanya upungufu. Huyu ndo mwanadamu wa kweli. Wayakhafu al-ar fayasiru ala kulli afa min al-faqr, mtu yuko tayari kuogopa fedheha na aibu, anakubali kuishi fakiri kabisa. Yaani mnamuona mtu Imanuli jamani, kwa ni tajiri, kumbe anaungua, mambo ni mazito, maisha anacheza, lakini watu wakimuona iko zake anacheka na furaha, hana neno, hana noma, kwa sababu anajua kesho akhera nitapata. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, wajinga wanadhani kama ni tajiri kutokana na gisi anajitosheleza. Wa huwa yasturu dhalika hatta la yura bi'ain naqisa, anakubali kujistiri kabisa, anakubali basi hata uwinje apambe pambe uwinje, anapamba pamba uwinje, anajitahidi kuvaa nguo ambayo ni nzuri mpaka yani watu wasimuone kwa aibu. Anajitahidi uwinje onekane mzuri, kumbe kundani anaungua huyu mtu yuko vibaya. Lakini akionyesha kama kuvaa nguo vibaya mathalan, akionyesha stress, akionyesha kuvimba, akionyesha matatizo kipando labda hivyo na nini, watu watamshtukia, jamaa hana huyu jamaa yuko vibaya, wanamsaidia. Mtu sio hivyo, unakubali kabisa uwinje, watu waseme kama ule anavyo, ule ni tajiri, ule ana pesa nyingi, anapokeaga pesa nyingi, ameshafaulu maisha, shafaulu, hana lolote maskini, hata mshahara hana ukichunguza vizuri. Lakini hivyo ndio kisi mtu anastahili kuwa. Hapana kunyoosha nyoosha mikono yako unaombaomba. Anaendelea anasema, hatta anna aljahila idha qila lahu ya jahil ghadib. Vipi mtu unakubali kuyapa matamanio, unakubali kuipa nafsi yako matamanio, unakubali kabisa watu wakuseme vibaya. Hata mjinga hakubali kuitwa mjinga. Kwa mjinga ya jahil anakasirika. Kwani hapendi awe chini shekhe. Kikubali kusema, unakubali, ukikubali yani maana ukiwapa watu mdomo wa kusema unakubali udhalili shekhe. Walususu almutahayyiuna lilharam idha qala ahaduhum lilakhar la tatakallam fa inna ukhtaka taf'al wa tasna' akhadhathu alhamiyya faqatala, akhadhathu alhamiyya faqatala alukht. Hata wezi wale vimburu ambao wanafanyaga haramu, wale wazinzi wakubwa wakubwa wale, ukimwambia bana, unajua dada yako ni mzinifu, anafanyaga kadhaa wa kadha, malaya na nini, anapandiwa na hasira mpaka anaweza kafikia kumuua dada yake. Yeye anafanyaga, lakini haiko tayari dada yake afanye, anaweza kafikia kumuua. Lakini hii ni kwa Waarabu na labda Waislamu, lakini kwa wazungu hii wameshagatolewa wivu. Anakuwa maisha yake, hata mtoto anakutana mtoto wake, binti yake na kijana kwake, hana neno yeye. Waman lahu nafsun la yaqifu fi maqami tuhuma lialla yudhanna bihi. Allah, subhanallah, hili ni muhimu sana. Mtu mwenye iko na nafsi huwa hakubali hata kukaa sehemu ya tuhuma ili asidhaniwe. Idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Mtume amesemaga sallallahu alaihi wasallam, kama hauoni haya fanya utakalo. Mtu amtolea mawaidha bana, watu watakuzania vibaya hapo. Basi mimi naogopa watu watajijua wakitaka waseme. Sio hivyo, mambo sio hivyo ndugu. Macho ya watu yana nafasi. Kama ndio umeshindwa kumuogopa Allah, basi macho ya watu yaogope bana. Kitaka wazanini watajijua, mimi sina noma, mimi niko vizuri, cha muhimu mimi na nafsi yangu tuko vizuri. So wewe na nafsi yako ndugu, na watu hawa ni shuhada, ni shuhada yaum alqiyama. Hao watu hawa na wenyewe watashuhudia siku ya kiyama. Allah amehakikisha hilo kwenye Qur'ani.
Ya'tadhiruna ilaykum idha raja'tum ilayhim qul la ta'tadhiru lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbarikum wa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu. Wanakuombeni udhuru, waambie kwamba wasikuombeni udhuru, mmeshajua habari zao, Allah alikufahamisheni habari zao. Kisha kwenye aya nyingine, wasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wafanya Allah anaona vitendo vyako, na mtume alipokuwa hai aliviona, na waaminifu. Waaminifu ni mashahidi siku ya Kiyama. Kuna mtu ataingia peponi kwa sababu ya ushahidi wa wanadamu, Sheikh. Mtu mwingine ataingia motoni kwa ushahidi wa wanadamu. Hadithi sahihi pia inasapoti hii aya, inafasiri aya. Alikufa mtu akapita jeneza, Mtume swalla sallam, watu wakaanza kumsifu yule mtu, akasema wajabat. Akapita jeneza lingine, watu wakaanza kumtusa, akasema mtusi, Mtume akasema wajabat. Maswahaba akamwambia Mtume, tuchanganya. La kwanza tumesema vizuri, umesema wajabat, imelazimika. Wa pili imelazimika nini? Imelazimika nini? Akasema ama ule wa kwanza mmemsifu vizuri, akasema imelazimika ingie peponi. Huyo wa pili mkamsema vibaya, akasema inalazimika ingie motoni. Antum shuhadaullahi fi ardihi, mahalu shahidi. Mtume akamwambia nyinyi ni mashahidi wa Allah duniani hapa. Kwa hiyo watu na wenyewe wana nafasi, Sheikh. Inabidi watu wakuseme vizuri, jitahidi watu wakuseme vizuri, sio useme watajiju, waseme usiku watalala. Kelele za chura zimkatazi ng'ombe kunywa maji. Hii mifano ya Kiswahili ni mizuri, lakini uliweka nafasi sio nafasi yake. Hata Allah amesema yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah, tulaumu wanaogopa watu, hawaogopi Allah. Hii aya hii sio nafasi yake, hukuiweka nafasi yake. Kuna wakati macho ya watu yanaheshimika. Tumezungumza hii kwa uzuri sana kwenye Jami' al-Bayan wal Hikam ya Ibn Rajab. Tumezungumza kwa uzuri sana kwenye Arbauna Nawawiya. Kuna neno limoja amelisema lizuri, mkono wangu si mrefu kwalo kwa sasa. Almuhimu watukufu wa Kiislamu. Ibn Jawzi anaendelea anasema, fa amma man la yubali an yura sakranan wala yahumuhu an shahira baina an-nas wala yulimuhu dhikru an-nas lahu bisu fadhaka fi adadi al-bahaim. Ama yule mtu ambaye ajali anapita leo ni mlevi, wala hajali watu azagae kwa watu vibaya, wala halimchukizi hilo watu wakimsema vibaya watajiju. Huyo ni huyo katika idadi ya minyama, huyo ni mnyama. Wa hadha alladhi yuridu an yatba'a an-nafsa hawaha la yaltadh bihi illa alla yakhaf anatan wala lauma. Mtu ambaye anafatisha, anataka nafsi yake ifuate matamanio yake, huyo hana utamu wa maisha, isipokuwa labda aogope lawama tu, wala kukaripiwa. Wala yakunu lahu ird yahdharu alayhi, anakuwa hana heshima ambayo anaiogopea. Fahuwa bahima fi mislakhi insani, ni mwanadamu lakini yuko katika ngozi ya wanadamu. Wa illa fa ayu aishin liman shariba al-khamr wa akhadha aqiba dhalik wa durib wa sha'a fi an-nas ma qad fu'ila bihi. Wa illa maisha yanakuwa vipi mazuri kwa mtu alikunywa pombe? Mfano atoa mfano wa pombe, wa illa anakusudia maasi yote au mengi ya aibu na dosari. Mtu maisha yako yanakuwa vipi mazuri? Umekunywa pombe ikazagaa kwa watu, ukapigwa fimbo za hadi ya pombe, tena watu wakakusema jinsi ulivyofanyiwa. Ama yafi dhalika billadha la bal yurabbi alaiha adhafa. Je, huyu mtu anapata ladha? Huyu mtu bila shaka ana zidi kuzidisha maisha machungu, anazidi kujizidishia maisha machungu. Wa ayu aishin liman sakana alkasal idha raa aqranahu barazu fi lilmi wa huwa jahil. Maisha yanakuwa vipi mazuri kwa yule mtu ambaye ameishi na uvivu huku akiwaona Wenzake generation yake wameshakuwa juu kielimu, wao walishindwa kupupia na kupigania na kudhalilika na kukunja kuni zako, yani miguu yako kwa mashekhe, unachukua ilmu. Sasa hivi unaona wenzako ambao mnachongeleana kiumri wameshakuwa na elimu za hali ya juu, wanasemwa vizuri, majina yao yametapakaa, wewe ulibaki mjinga, umebaki mjinga, maisha yanakuwa mazuri vipi? Bali leo watu wanawekeana husda na beef katika hii hali. Mtu anakuwekea beef kwani kwa sababu unasemwa na watu wengi vizuri, anakuwekea beef kwa sababu watu wengi wanakusikia, anakuwekea beef kwa sababu watu wanataka fatwa zako, kuwekea beef kwa sababu watu wanataka mawaidha yako. Kila sasa anasikia amesema shehe fulani, shehe fulani. Sasa shehe ni mmoja tu, ni mtume. Ndugu, sio mtume, lakini acha husda. Au istaghnau bitijara wa huwa faqir. Wenzako wametafuta maisha, wao wamekaa.